Akaniambia kwamba una mke wako, hivyo nikae mbali na wewe. Sir JP, kwani ukitoka hapa unaelekea wapi?
Nani? Mimi?
Ndio wewe.
Ah, mimi nikitoka hapa na zangu nyumbani.
Nina mambo mengi sana ya kukuelezea juu ya haya, na ningefurahi tungeenda kuongelea hili swala nyumbani kwako, maana hapa sio sehemu nzuri ya kuongelea. Je, nyumbani kwako kuna usalama wa mimi kwenda?
Pale hamna shida. Tunaenda tunaongea na mambo yanaisha.
Sawa, basi twende.
Mzee.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia itila. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma.
GCM Sounds.
Ayo, Wizard.
Laita.
Bibi aliniambia
Laita.
dunia tambara bovu, binadamu hawana jema,
Laita. Eh. Waka amefunga mlango huyu jamani. Yaani kaniambia nusu saa, nimempa saa lizima kashaondoka. Eh.
Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Dada samahani.
Bila samahani.
Ambona mapenzi
Mimi naitwa Kibanio, mdogo wake Teddy. Teddy ni dada yangu.
Ndio, nakujua. Ehe, niambie.
Niliagizwa kwako, nikaja mpaka kwako, ila nimekuta pamefungwa, hakuna mtu, na nilichoagizwa naamini unakijua.
Ndio, nakijua. Na ni kwa nini asije mwenyewe?
Najua unajua anavyoumwa, hivyo ameniagiza nilipitie madeni yake kwa watu anayodai ili apate pesa za kwenda hospitali.
Anaumwa? Ila sikuwa nalijua. Ila sikia mdogo wangu. Hapa kuna ndugu yangu namtafuta. Ila by saa 12 jioni nitakuja kumuona. Si unajua kujuliana hali tukiwa wagonjwa ndo la msingi eh?
Haya sawa, kama utakuja kweli. Ila dada aliniambia nisisikilize story yoyote zaidi ya kupokea pesa na kuondoka.
Wala usijali, nitakuja na matunda ya mgonjwa pia.
Haya, asante.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi nizidi.
Eti anaumwa. Mimi yenyewe ngopo najua anaumwa. Anaumwa. Sasa anavyoniambia mimi anaumwa nimfanyeje? Si aumwa kabisa. Ikiwezekana hata afe kabisa. Madeni yote yaniishi. Na anataka kudaiwa tena. Ndio niambia anaumwa, nitaenda kumuona baadaye, subiri nitaenda kumuona baadaye. Natamani hata nikienda nimmalizie kabisa.
Mola ana yeye ndo mpaji, ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Not on the beat.
Macho yako mama unapo.
JP. Sa JP. Sa JP, simama nikwambie kitu.
Kitu gani unataka kuniambia?
Sa JP, simama kwanza.
Asha niambie. Wewe unataka kwenda au hutaki kwenda?
Nataka kwenda. Sasa sikia. Wewe umelewa sana. Na ili pombe ikate kichwani, lazima upate maji. Unywe na mengine uweke kichwani. Sasa tulia hapo nikakuletee maji.
Sawa.
Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Sawa. Maji si
Maji haya hapa. Kunywa na mengine kuweke kichwani.
Sasa umeniletea maji. Mimi fikia hata utakuwa umeniletea shilingi moja.
Hitilafu, kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa.
Shika.
Sa JP. Njoo nikutie kichwani maji.
Nini tena?
Ngoja nikuweke maji kichwani.
Ah, sawa, maji wewe sawa kwa mfano.
Inama, pombe itakata kwa dakika 5 au 10. Utakuwa sawa.
Maana uhakika haya maji yanaenda kufanya kazi.
Haya maji yanafanya kazi kwa dakika 5 au 10. Utakuwa sawa.
Sawa. Twende.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu, kupendana walipendana kashiba.
Nilifika mpaka pale kibandani sikukukuta. Na ni heri nimepitia njia ya huku chini. Endapo ningepitia ile main kule juu, naamini tusingeonana kabisa. Uliniambia nizunguke zunguke kama nusu saa hivi, alafu tutaondoka. Sasa mimi nikaona isiwe tabu, nikazunguka lisaa lizima ili kukupa muda mrefu wa kufanya biashara yako. Nikajua nikifika tu utaniambia tuondoke. Nikashangaa nimefika, eti pamepigwa kufuli, haupo. Nimekaa tena pale kwa muda kukusubiri, wala hujatokea. Kama ulikuwa hutaki kutoka na mimi Krismasi, bora tu ungeniambia.
Sio hivyo Pina, mimi na wewe ni marafiki wa muda, na hivyo pia nimekuahidi Krismasi ya leo tutatoka na bili yote ni juu yangu. Sasa kwa nini uwe na mashaka? Do, ila tu kuna jambo inaniumiza kidogo akili.
Jambo gani hilo?
Da, ni Bungo.
Ah, aisee, unaona nilihisi tu. Hivi huyo Bungo amekupa nini? Kijamaa kina mwanamke mwingine na unajua kabisa. Na wewe umeenda kujichomeka hapo hapo. Una shida gani wewe? Au umekosa nini? Kama pesa ya kubadilishia mboga na mawigi mtaani unazo. Udaiwi kodi kama wenzio hapa. Baba mwenye nyumba yako anakuheshimu. Wanaume wapo wengi wa kutosha. Wapo hadi wanaokutongoza ambao hata mimi mashallah wangenitongoza mimi nisingewakataa. Alafu eti unaenda kugawa utamu wako kwa kale kakausha damu. Hivi Laita, una matatizo ya akili? Kwa hiyo kumbe kunichoresha kote ni ulienda kuonana nako kajamaa kako. Sasa kama ulikuwa na ratiba zako, kwa nini ulinipanga mimi? Siku nzima nikawaacha machizi wangu wa faida, ukaniomba mimi sapota. Sungenipotezea tu.
Pina, kwanza koma. Nimesikiliza kwa muda maneno yako ya dharau kwa Bungo. Majina uliyemuita sijapendezwa nayo.
Hapa nilipo nina maumivu ya moyo kwa sababu nilipanga kuonana na Bungo kwanza, alafu baada ya hapo ndo tutoke. Ila sasa nilifika kwa Bungo, ila kiukweli nimeumia sana kwa niliyoyakuta.
Umekuta nini?
Yaani Bungo kampatia rafiki yake geto lake ajivinjali na demu wake, alafu yeye kakaa tu nje kama limlinzi. Yaani kanikera sana.
Kwa hiyo ulimfuata Bungo ili ufanye naye nini?
Ah, niache na wewe kama huna cha kuongea.
Yangu macho. Na Adija akijua unamsorokea jamaa yake, sijui itakuwaje.
Kila mtu acheze na nafasi yake.
Sawa, tuachane na hayo. Muda unaisha hivyo. Naona ingekuwa vema tukisepa muda huu.
Bungo ameniambia nimsubirie pale kibandani, alafu atanijuza niende. Na alafu shoga, leo nina hamu hatari.
Hivi unanichukuliaje kwanza wewe? Okay, poa.
GCM Sounds.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu.
Kibanio, kibanio mama. Hutulii, kiguru na njia.
Yule dada yangu mkubwa pale bomani alinituma. Sasa ndo nilimuendea kwenda kudai madeni yake.
Usije ukarisi tu roho za kudai kama dada yako.
Hapana, siwezi, namsaidia tu kimtindo.
Haya, sawa. Nasikia Jody amepotea tangu amalize mitihani.
Hata mimi nimesikia hivyo, ila sina uhakika. Au atakuwa ameenda kwa jamaa tu.
Sidhani, kwa sababu alikuwa hana hizo tabia.
Hamna, watu hubadilika.
Aya, tutayasikia tu.
Sasa wanaelekea wapi?
Naenda nyumbani mara moja. Hii Christmas sio kutulia kabisa.
Oh, nikipata chance nitakuja.
Haya, poa, mida.
Not on the beat. Macho yako mama, unaponiangalia, hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa na unavyoniongezea, nalewa na si kwa taba pingu chuna njazia, ni kwako mtoto, oh, tazama maigizo, usije kopi ukayaleta nyumbani, mwisho kanyanza vikwazo. Kula kwetu kukawa tangazo, tutapokosa mchana usiku ndo nikakosa vigezo. Tatazama macho moyo utasumbua, tachokwa nacho ningelijua, tapoteza bodi tabaki.
JP.
Vipi madam? Kuna shida?
Humu ndani unanihakikishia usalama wangu upo kweli?
Madam Mariam, kuna tatizo gani? Kama tulivyoongea pale grocery, usio na wasiwasi kabisa juu ya hapa ndani, na nilikuelezea vingi sana juu ya mimi kuhusu mahusiano yangu na jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo hapa sasa hivi ni kama naishi mwenyewe tu na hakuna tatizo lolote kabisa. Kwa hiyo usijali juu ya hapa ndani kwangu, hakuna tatizo kabisa. Kuwa na amani.
Na vipi Madamu Ashura? Hafikagi hapa?
Sawa, anakujaga, lakini kwa siku ya leo, Krismasi ya leo, Alikuwa ameplan yeye mwenyewe kwamba tutoke out, na nilipofika pale grocery kwa Madam Ashura alinielezea kwamba kwa sababu ilikuwa tutoke out pamoja, basi amesitisha swala la kutoka out. Ina maana jioni ya leo ya Christmas sitakuwa naye kabisa, anafuatilia mambo yake tu huko. Kwa hiyo kuhusu Madam Ashura kuja leo, hawezi kuja kabisa. Itakuwa vizuri kama watapafahamu tu hapa nyumbani kwangu. Hamna shida. Karibu ingie.
Sawa.
Kwa usijali. Wewe choma ndani.
Hitilafu kupendana, walipendana kashibana. Hitilafu ugumu wa maisha umefanya umeachana. Hitilafu hitilafu ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu thamani vya watu taikosa amani.